Bwana, hapa nipo na shabiki wa Young Africans, naye pia ameangalia game ya Simba pamoja na Fountain Gate ambayo imemalizika kwa sare ya goli 1-1. Though ameangalia game kuanzia dakika kwanza mpaka dakika ya 90 na the way magoli yalivyoingia, goli la Simba pamoja na goli la Fountain. Kwa kweli mchezo ulivyouona wa Simba pamoja na Fountain Gate, kwa utaalamu wako kama shabiki wa Simba au mdau wa soka, kwa kweli hii game kwanza uliona vipi?
Kwanza mimi ni mshabiki wa Yanga, to be honest, hilo niliweke wazi. Kwa mchezo wa leo ukiangalia na ukaiangalia Simba inavyokuwa ikicheza, nilivyoanza tu kuangalia kipindi cha kwanza nikagundua kwamba Simba atakuwa na mchezo mgumu sana, kwa sababu mechi iliyoisha ya kwanza dhidi ya Simba na Fountain Gate, Simba alishinda goli 4. Kwa hiyo mpira aliocheza siku ile na leo ni tofauti. Wale nahisi walistudy Simba namna inavyocheza. Simba ikikutana na timu ambayo inakimbiza, Simba anapata wakati mgumu sana. Ukiangalia mechi dhidi ya Constantine, Simba alikuwa anakimbizwa muda wote. Kwa hiyo Simba ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo kipindi cha kwanza mwalimu alijaribu kuwakaba Simba na kupata mipira, wao wakawa wanakimbiza. Kwa hiyo ile ikawa ni staili nzuri kucheza na Simba. Kipindi cha pili wakawa na wabana, wakipata mipira wanakimbia kwenye counter attack. Ndio tukaona kwamba Simba amepata goli moja, lakini goli ukiliangalia ilikuwa ni mpira wa adhabu. Mpira wa kutengwa, foul haijaanzisha, mtu katoka offside, wamefunga goli. Lakini unajiuliza sasa, ina maana huu ni mpira wa aina gani? Katika uhalisia lile alikuwa goli. Sijajua kama Kibendera alikuwa yuko makini kuangalia ule mchezo. Kama angeweza kuangalia angeweza kuona mchezaji alikuwa amezidi, lakini hakuona, basi likapatikana goli, lakini alikuwa goli sahihi. Watoto hawajatoka mchezoni, wakafocus na game, wakacheza, wakapushi, wakapushi, wakaendelea kucheza. Second ball zote walikuwa na win wao. Mipira ya kugombea ya juu ya chini yote walikuwa wanacheza wao. Umeona, wakawa wanafika miguuni, wakapata mipira wanacheza kwa kasi ile ile. Tumeona nao wamefanyaje Simba katika kufanya vile mistake imetokea na wao wakawa wamejichomesha, wamefungwa goli.
Kutokana na Young Africans kuwa inashinda kama game tatu hivi, anashinda magoli kuanzia matatu kwenda juu Young Africans, na the way Simba sasa hivi kasuru mechi ya leo ka drop point. Unafikiri kwamba kwa mwenendo wa Young Africans na mwenendo wa Simba Sports Club na game ambazo zinakuja za Simba ni game ngumu, kama ambayo itakuja ambayo ni ya Azam, kuna game ambayo itakuja pia na Young Africans, na the way sasa hivi Simba kasha drop haipo kwenye kilele tena, ipo nafasi ya pili. Young Africans ipo nafasi ya kwanza. Unafikiri kwa Simba Sports Club kwa mwenendo wake, kwa mwenendo huu wanaweza kuchukua ubingwa?
Kuna mechi kama 3-4, ukianza na mechi ya JKT tulikuwa tunaona mwenendo wa Simba jinsi unavyoenda. Magoli yao penalty, hata kwenye mindset za washabiki wa Simba sasa hivi anakwambia bora penalty haipatikani. Yaani wao wamezoea mipira ya kutengewa kama waliopata goli la leo. Mipira ya kufanyaje? Ya kutengewa. Kucheza kama kucheza kutumia uwezo wao binafsi kwa Simba imekuwa ngumu. Kwa hiyo kuna kichaka unachojificha. Sisi tunatengeza timu kama leo unavyotuambia. Wametoka sare wanasema tutatengeza timu. Wakishinda wanasema watakwenda finali ya shirikisho. Kwa hiyo unaangalia namna ya timu yao na aina ya mashabiki wao. Mimi sioni Simba ndani ya michezo minne mitano kama marefari watakuwa fair, Simba akipata ushindi. Ni ngumu sana blaza. Ni ngumu sana. Lakini kitu kingine, Yanga hachezi kumwangalia Simba. Kama umefuatilia Yanga, Yanga anacheza mechi zake, na ndio maana hata Yanga hataki ushindani na Simba. Ndio maana kipa kama Diarra alipokuwa yupo Yanga waliamini wachezaji wadogo wakacheza, kwa sababu hawana pressure kusema kwamba tunaiangalia Simba. Wanajua Simba ni mteja wao, atakuja tu ashinde mechi zote, lakini akutana na Yanga hawezi kuchomoka. Umenielewa vizuri? Hawa watu wa Simba wao wajipange. Simba haina mchezaji wa maamuzi. Simba haina mchezaji wa nini? Wa maamuzi. Ukiangalia leo, nisikilize brother, nisikilize.
Oh, kina Mpanzu,
Simba haina mchezaji wa maamuzi kwa sababu gani?
Ateba, Panzu.
Dakika zimeongezwa 9, wamecheza mpaka dakika 15 zaidi. Ina maana hii mechi kwa hiyo kidogo waende 120. Na wangeenda 120 walai, na kwa pia Simba alikuwa anafungwa. Umenielewa? Yule mtoto akakosa makini tu akaona maliza shughuli. Kwa Simba kama Simba wajipange. Kusema wanatengeza timu wako sahihi. Watengeze timu, wasajili wachezaji wenye maamuzi. Wachezaji kama wakina Clement Mzize. Mo Dewji kama ananisikia, aende pale Jangwani akaulizie huduma ya Clement Mzize. Umeelewa? Mzize ni mchezaji ambaye anaamua muda wote afanye nini kwa wakati mgumu. Umeelewa vizuri?
Komenti yako kwa refa. Komenti yako kwa refa.
Marefa wa Bongo siwezi nikasema kwamba hawajui kuchezesha, ila wanachezesha kwa maamuzi. Kuna muda kuna mtoto alikindwa kule kwenye mstari wa chaki pale, Mpaka amekuja kutolewa na wale madaktari wanashikwa hivi, lakini hakutoka hata kadi. Umeelewa vizuri? Lakini kila maamuzi ya Simba walikuwa watoto wanapigwa kadi. Kwa hiyo tunaangalia ni mpira gani? Mimi nilikuwa kwenye banda umiza naangalia mpira. Mashabiki wa Simba goli lilivyopatikana 70% niliokuwa nimekaa nao akasema sio goli. Mashabiki. Kwa sababu kwa kujificha, ila kwenye media wakija hapa watajipapatua kuongea, lakini ukweli uko hivyo. Simba wanategemea sana mipira ya marefari. Tanzania Simba na marefari wake 9, kila mechi za ligi wanachezesha hao hao, akiwemo na huyu wa leo. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia mwamuzi alichokuwa kikifanya, yani sijajua kama ni mwanachama wa Simba au ana undugu na klabu ya Simba, nashindwa kuelewa. Ila tu mimi nimpongeze Ladack Chasambi, ni mchezaji mzuri. Kwa aina ya goli aliyofunga, mimi nadhani inaweza ikawa goli bora la msimu huu. Kwa sababu goli la jana tuliliona, lakini leo la leo limekuwa lile goli linaitwa cutting wave style. Inaitwa cutting wave style. Lile goli katika wiki hii sijaona goli zuri kama la Ladack Chasambi. Umeelewa?
Unafikiri labda kiongozi wa Simba Magoli atamwacha salama? Maana mechi iliyopita Kamara aliitwa mara tatu na Magoli. Unafikiri kwa mechi ya leo Chasambi kwa Magoli kiongozi wa Simba itakuwaje?
Magoli mtoto mdogo sana ndani ya Simba. Magoli ni mtoto mdogo sana Simba. Pale kuna Mo Dewji na kuna bodi ya ligi ya wakurugenzi ya Simba. Sasa Ladack Chasambi hajasajiliwa na Magoli. Kasajiliwa na bosi na ndio anayemlipa mshahara. Alafu hivyo vitu ni ushamba tu. Swala la kuchoma hajaanza yule, kaanza Chemaloni kachoma mara ngapi? Chemaloni kachoma mara ngapi?
Hajachoma goli.
Kachoma mara ngapi Chemaloni?
Choma goli.
Na kusemesha ndugu mwandishi mara tatu. Chemaloni kachoma mara ngapi?
Mimi kachoma goli.
Kijili majibu utabaki nayo mwenyewe. Kwa hiyo wasimlaumu yule mtoto. Bado kijana mdogo, tunamtegemea katika nchi yetu. Aendelee kutufungia magoli mazuri kama ya leo.
Kwa asante.
Hamna noma.
Ndio mwanangu.